K Loh, mambo ni aje?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
E bana, hivi karibuni tumesikia kuna ngoma fulani umedondosha wewe na Foby. Inaitwaje?
Inaitwa Ameniweza.
Kwa nini umeamua labda kushirikiana na Foby?
Foby nimeshirikiana naye kabla ya Foby, huu wimbo nitakiwa nifanye na Duli. Nilienda kwa Duli na data yangu, lakini kuna vitu ambavyo alivizungumzia Duli kulingana na baada ya kutengeneza audio ili tufanye video, kuna vitu ambavyo alivizungumzia nikaona siwezi kuvimaintain. Kwa hiyo nikabidi nimtafute Foby. Nilipigia simu siku hiyo akaja na tukafanya audio, maana mimi nilikuwa nishafanya tayari. Alipokuja yeye alipofanya, baada ya siku mbili tukashuti. Na mpaka sasa video imeshatoka.
Labda vitu gani ambavyo vimekukwamisha kwa Duli?
Duli kwenye masuala ya video aliniletea mlolongo kidogo kuhusu masuala ya, maana aliniambia nimnunulie mavazi na pia aliniambia nimlipe tena. Wakati mimi ninachokifahamu, sijajua kama ni taratibu zake au vipi, lakini ninachokifahamu mimi kwamba asilimia msanii unavyomshirikisha, kama kuna malipo labda ya audio unamlipa, kama akifanya free sawa. Kwenye video pia anatakiwa umnunulie mavazi, avae vizuri, mpendeze. Lakini mwingine anaweza kaamua akasema bwana mimi mavazi ninayo na mkashuti video. Kwa hivyo vitu mimi nilishindwa kwa sababu aliniambia nimlipe pesa tena, alafu nimnunulie mavazi. Kwa hiyo nikaona hiki kitu na inawezekana, nikajua kabisa kwamba mtu kwa mimi kwa jinsi nilivyo focus, lakini niliona kwamba naweza nikamlipa pesa ya audio tukafanya, alafu kwenye video akaanza kunichezesha kwa sababu vitu nishakutana navyo. Nikaona haina haja ya kufanya naye kwa sababu baadaye sije nikaja nikaongea vitu vingine kwenye media akasema atafuta kiki huyo, lakini nikaona ni bora niachane naye.
Na kwa upande wa Foby ulimpata vipi pengine?
Foby mimi sina mazoea naye, niliongea na Zaidi, Zaidi akanipa namba nikampigia chap kwa haraka alikuja. Umeona, alipofika akasikiliza wimbo, kwanza aliniambia mpaka asikilize wimbo, akiupenda atafanya. Aliposikiliza wimbo akasema naweza kufanya. Akaandika verse yake hapa, akaweka, nikampa taratibu zangu, nikamwambia na mimi wimbo nataka baada ya siku moja tushuti. Akasema hamna shida. Kweli baada ya hiyo siku nikamtafuta tukashuti, lakini kabla kidogo ilitokea issue moja tena baina ya mimi na yeye. Akasema bwana, huu wimbo bwana mimi ninachokiona tukaufanyie kwa Kimambo. Vipi? Akasema bwana, mimi sauti zangu sizisikii vile ambavyo ninavyozijua. Nikamwambia sawa. Nikampigia simu producer wangu Dupa, tukaondoka mpaka kwa Kimambo usiku. Kimambo akaanza kueleza pale, sijui mambo ya kiproducer mimi sijui. Sijui hizi zimepangwa vibaya. Umeona, sijui nitakiwa ulembe sijui moja moja. Akamwambia producer rudi basi studio kwako kazipange alafu uzirudishe. Sasa ilikuwa usiku kama saa 6 hivi. Dupa naye akamwambia mimi siwezi kwenda sasa hivi kwa sababu kuna kazi, nikirudi studio kwangu mimi kuna kazi zingine. Kwa hiyo naweza nikaenda alafu nisirudi. Basi baada ya ile sisi tukaamua tukashauriana na Foby kwamba huu wimbo tuushuti. Tukiushuti alafu tutaurudisha tena kwa Kimambo kwa sababu ni siku nyingine tena. Kwa Kimambo tukiurudisha, akishautengeneza akiufanyia mastering, basi tutatumia kwenye editing ya final. Foby akasema sawa. Kweli siku iliyofuata sisi tukashuti. Lakini baadaye kuna brother yangu ambaye anadili na huyu producer. Akamwambia huu wimbo mimi naupeleka kwa Aba. Akaupeleka yeye mwenyewe, namtumia Foby, ananiambia ule wimbo bado tena anavyojisikia yeye tofauti. Kwanza akanichagulia akasema yeye maproducer ambao anampatia ni watatu. Liza, Kimambo na C9 ndo wanapatia vocal zake. Akasema autotune ziko nje ya key. Sasa mimi nikafikiria nikaona mbona hii kitu kama inakuwa ina mzunguko mwingi sana. Bora hii wimbo mimi niitoe kwa sababu wimbo ni wangu. Ni kweli si vibaya kuchukua maoni yake, lakini nikaona mbona kama naendeshwa yani, kwa sababu alichokuwa anakizungumza kweli mimi nilikuwa nakifuata. Lakini nikaona anavyokuwa anavizungumza yeye kutoka tumerekodi wimbo vinakuwa vingi sana, mimi navifuata yeye, nikaona kwa hiyo halmashauri yangu mimi inakuwa haifanyi kazi. Alafu mimi sio mimi tu, mimi nina watu wengi nyuma. Kwa hiyo ikaonekana hata wale watu ambao mimi niko nao basi hawana akili, kwa sababu inaonekana hao wote masikio hawana masikio ya muziki.
Mimi kweli nilishuti na ule wimbo tukashirikiana vizuri, yeye akifahamu kwamba tutarudisha kwa Kimambo, lakini mimi sikupeleka kwa Kimambo, nikapeleka sehemu nyingine. Na alivyosema kwamba huu wimbo tena hajapenda zile sauti, nilivyoposti audio ya mfumo wa video kwenye YouTube yangu, alinipigia simu akasema, oh, wewe kwanza tuma message, unaridhika vipi kuposti wimbo ambao kutoa wimbo ambao hauna ubora? Mimi sikumtafuta, nikampigia brother yangu ambaye anasimamia hizo issue. Brother yangu akampigia huyu Dupa, akampigia tena Foby, akamuuliza bwana vipi, kama vipi, pitia faili. Maana yeye aliniambia mimi kwamba ni bora nipitie faili alafu nikapeleke kwa Kimambo kwa gharama yangu, kwa sababu unaniharibia brand. Huyu bwana akamwambia sawa, njoo ulichukue faili, mbona Kimambo analo alilikopi? Lakini kwa kauli ile mimi nikanimeielewa kwamba aliongea tu aone sisi tutajibu nini, kwa sababu kama ni kweli ilikuwa lazima lile faili achukue afa akagharamikie yeye, mbona hakulichukua? Lakini dakika ya mwisho aliahidi kwamba mimi sitausapoti wimbo kama tutaenda sehemu ambayo mimi nahitaji. Kwa hiyo yeye akazidi kupanic zaidi baada ya ule wimbo kuona umetoka, ndo akasema kwa nini umetoka wakati mimi nilisema tuurudie na niharibia brand. Kwa hiyo
Na labda pengine kwa nini umeamua kumtumia Foby kwenye nyimbo zako? Kwa sababu tunafahamu Foby kuna muda fulani alilalamika kwamba alimwandikia mashairi Misa Mobetto na baadaye akamtosa. Kwa nini umeamua kumtumia? Ni kwa ajili ya kutoka tu ama?
Hivyo vitu vinawezekana, lakini ngoja nifafanue kitu kimoja. Msanii yoyote unavyomshirikisha kwanza lazima anakuwa wewe una ushabiki na yeye, yaani unapenda muziki wake. Cha kwanza hicho. Cha pili huwa tunaangalia nidhamu. Nidhamu anayo, anafanya muziki mzuri. Umeona eh? Ili swala la kusema labda unafanya collab, labda anafanya collab na Dully ili anisukume, hili lipo kweli. Na mimi kwa Foby sikufuata hicho sana. Nilichofuata nimeona kwamba ni msanii mzuri. Anaimba vizuri, nikaona tukifanya tunaweza kutengeneza kitu kizuri zaidi. Kwa sababu mimi nikwambie kitu bro. Mimi kama natoa wimbo na Foby kama hivi tumetoa promotion na mimi ndo natakiwa nishughulikie promotion. Kama sihangaiki promotion, wimbo hauwezi kutembea mitaani kote, watu hawezi kujua. Kwa hiyo kufanya wimbo na Foby nimefanya kama msanii mwingine tu ambaye nimefanya na naweza nikafanya naye basi.
Sawa. Foby kazingua kasema hatoi support. Sasa unaamini labda ngoma ambayo tayari umeshaiachia kutokana na halmashauri yako ya kichwa itafanya vizuri?
Ndio maana narudi pale pale kwamba promotion mimi ndo muhangaikiaji. Yeye alipenda kujisikia alivyokuwa anataka yeye tu, na hata angejisikia vizuri alivyotaka, hata kama tungerudi kwa Kimambo tukaufanya tena, bado promotion mimi ndo ningehangaikia. Ndio maana nilimwambia wala isiwe tatizo tukakwazana na nini, wewe wimbo uache, mimi ndo uhangaikia mwenyewe, afu nione watu wa media watatoa comment kama zako. Zikitoka comment kama zako, basi nitajua kweli wimbo haukupaswa kutoka kama alivyosema yeye mshikaji. Lakini mimi naamini kwamba mimi mwenyewe ndo nitakayefanya uendelee ama usiendelee, sio yeye.
Kuna ngoma nyingine ambayo unatarajia kuitoa hivi karibuni?
Nyimbo zipo na tuna kama itakia tarehe 6 hii ya juzi nitakiwa nikashoot tena video nyingine Morogoro, lakini kwa sababu video hii ilichelewa kidogo, kuna vitu vilitokea kwa director akawa anaumwa, akawa amechelewa kidogo kunipatia. Maana tulipanga kwamba akinipa kama leo, baada ya siku mbili mimi tukashoot video nyingine. Kwa hiyo tayari video nimepata, nika nimeweka juzi mtandaoni, kwa jana usiku ndo nikawa nimeiachia rasmi kwa sababu ilikuwa private. Kwa hiyo nadhani kati ya Ijumaa ama Jumatano ya wiki hiyo tunaweza kwenda kushoot video nyingine tena. Ila hiyo nimefanya mwenyewe.
Bana, tunasikia bwana, viwango vyako havina ubora vya kutengeneza music, ni kweli?
Da, sijui jamaa alikuwa anasikia kwa sikio gani, kwa sababu ukiangalia hivi soon nimeachia project ya Hawa, nitarejea, inaitwa Kucheka, nimemalizia mimi mixing na mastering. Kwa sijui labda mashabiki wa Hawa wanapenda mixing zangu, yeye hapendi. Na pia nyuma nishafanya kazi nyingi zimeenda. Nafikiri ni ugeni na hajui harakati labda nilivyomuona mimi, kwa sababu ilifika time nikamwambia Foby, mi T-Touch mimi ni kakaangu, na uwezo wa kupeleka faili, nenda pale akarekebishe hivyo. Ah, bwana mimi kwa Kimambo. Kwa hiyo nikamwambia huyu bwana jamaa anaweza kawa dalali, anataka hela iende kwa Kimambo. Hata mimi na wasanii ambao wananipenda akienda kwa maproducer wengine lazima Dupa aje apige kinanda. Unaweza ukafika studio ukasikiliza ukamwambia bwana, mbona ngoma imeisha, lakini anataka tu umenye minye vinanda. Kwa hiyo hana makosa. Kwa Kwa hiyo naye anatetea upande wake, pengine hajanizoea, ni mara ya kwanza.
Na hii ilishawahi kukutokea awali ama ndo first time?
Katika harakati za mziki hizi ni changamoto zinatokea sana sana sana, lakini kwa Foby ilikuwa imenishangaza kidogo. Mwingine anaweza kukwambia kama Rich Mavoko, nilifanya naye project. Nilipoweza kufanya project ambayo bwana naomba tushie hii project iende kwa Abidadi. Kwa ni mtu ambaye anaelewa kwamba Abidadi naye aliniambia, alifunguka kabla hata project hatujafanya, hatujamaliza. Kwa hiyo huwezi ukamind kwa sababu kwa nini bro hajaniamini? Ananiambia Dupa nakuamini, lakini mimi nataka nimalizie kwa Abidadi. Kwa hiyo ilipotokea kwa Foby, yeye hakutupa suggest, yani wapi tupeleke. Baada ya kazi kuisha ndo anasema tuipeleke kwa Kimambo. Sasa tukawa tunashangaa kwa maproducer wengine kwa nini anakataa. Kwamba okay, mimi nataka nipeleke ile faili kwa fulani. Fulani hawezi kunitengeneza vizuri. Tunataka tuende kwa fulani. Fulani hawezi kunitengeneza vizuri. Oh, mimi nikabaki kwenye kuhang kaza, sawa, mbona muziki yao inaiti na wana mixing gani? Tukabullshit, mimi nikarudi nikafanya mixing, jamani nikampa, tukawapa watu ambao nawaamini, wakasikia kwamba muziki umeisha, sijui anataka nini.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mambo ya udalali anaweza akahusika ndani yake.
Yaani nilipohisi mimi nikahisi labda ile ana mapenzi na Kimambo, labda anataka ampelekee kitu fulani, kwa sababu siku tulivyofika alikuwa na project yake anataka kumalizia. Hakujua kama mimi ndo Dupa. Huwa mara nyingi mimi sipendi kutembea tembea studio nyingi, kwa hiyo hakufahamu kama mimi ndo producer. Tulifika nikakaa zangu tu na external, tukaona kuna project wanafanya fanya wanataka wamalizie usiku, na tulivyoondoka nikamuuliza mbona Foby naye anaondoka, project yake vipi? Ndo Dupa bwana una mawazo yako lakini sometimes anakuwa chanya. Nikamwambia nahisi labda alitaka hivyo. Maybe tunahisi, hatujui kwake, labda kweli sikio lake limeona hakuna viwango au la hasha, hatujajua.
Ebana, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, kama tulivyomsikia hapo producer Dupa pamoja na msanii K Loh juu ya zile fujo ama kelele kelele za Bwana Foby kuhusu ile ngoma mpya ambayo ameidondosha hivi karibuni ya Ameniweza. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nyuma ya kamera kiwadala lipotako Mikandaba.